Naam, mtazamaji, baada ya mchezo wa Dar es Salaam Young African dhidi ya MS Alger kumalizika katika dimba la Benjamin Mkapa na kikosi cha Yanga kupata sare nyumbani, na sare hiyo imeifanya kuweza kutotinga katika hatua ya robo fainali kwa mara ya pili mfululizo. Ukiangalia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, maneno mengi sana wanarushiwa sasa hivi. Yanga wanakuambia kuvuka robo fainali mara mbili mfululizo si rahisi, na ikanilazimu mimi kumtafuta Peter Passion ambaye yeye ndani ya uwanja wa Mkapa kwa upande wa Passion FM ndio alikuwa anatangaza matangazo ya mpira wa miguu live moja kwa moja akitokea pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Umeutazama mpira kwa uzuri zaidi na sasa hivi naona kama unaandika kitu hapo kuhusiana vipi na wewe unamnanga Shadrack Isiaka Boka?
Boka leo kacheza mpira wa kawaida sana. Yaani Boka hajaonyesha kama yeye ni professional player ni kutokea nje, sababu hata Tanzania kuna professional player, lakini yeye hajaonyesha kama ni mchezaji ambaye ni bora kutokea nje. Kwenye sare ya Young Africa amechangia pia. Yeah.
Yaani Boka kachangia kutoivusha Yanga kwenda hatua robo finali.
Yeah, kuna matukio mengi ambayo alitakiwa kuyamaliza yeye kama wing back. Unajua mentality ya winga, ukishafika eneo la juu kwenye final third ya mpinzani, wewe tena sio fullback wa kushoto, unakuwa tayari ni mshambuliaji. Kwa hiyo kuna muda alikuwa anaingia mpaka kwenye box, lakini bado mpira anaonao sana. Unajua ile maana halisi ya gusa achia twende kwao haijaonekana kabisa, kwa sababu wachezaji walikuwa wanagusa gusa ndo wanaachia.
Na imeonekana wakati mchezo unaanza tu kama Yanga walikuwa chini sana, lakini hivi sasa tunamzungumzia Shadrack Isiaka Boka. Tumeona wengi wanasema leo hii amecheza kama soka la mchangani. Soka la mchangani liko vipi Passion?
No, sio soka la mchangani. Ukisema soka la mchangani kama unamkosea heshima, lakini kuna matendo alikuwa hayatimizi. Yaani kuna muda alikuwa anataka kitu kitokee lakini hakitokei. Kwa nini nasema hivi? Alikuwa anasogea na mpira, anatengeneza shape nzuri kabisa, timu inatembea na drag kutoka kwenye build up kwa Jobu na Ibra kwenye kiungo cha juu cha Khalid Aucho, anapokea mipira. Yeye ndio distributor, amekaa kama channel, kama V, yani timu ya Young Africa inacheza kwenye V pass. Yani Khalid Aucho ndo distributor, kulia kushoto, anaanzisha mipira. Kitu ambacho kilikuwa kinamfanya Boka awe na vitu viwili tu, either ni kutafuta mpira kwenye njia au kupiga cross ukisha kamata mpira. Ameshakuwa tena winga, anataka kudribble tena mpira. Kisha dribble mpira unapunguza distance ya wewe na mtu ambaye anakukaba, si ndio? Ukishapunguza ile distance, maana yake tayari hupati tena uhuru wa kupiga mpira kwa sababu space inakuwa ni ndogo. Kwa kisha kuwa space ndogo, tayari watu ambao wameshaiomba nafasi kwenye box, either ni kwenye V pass au ni cross za juu, si ndio? Wanakosa zile nafasi. Kwa mwisho wa siku ikawa vigumu zaidi wachezaji ambao kwenye box kupokea mipira kwa wakati, kwa sababu mipira ina delay. Kwa tunajua strength ya Young Africa ipo kushoto, sio kulia zaidi, baada ya yao kukosekana kwa muda mrefu. Kibwana Shomari sio mzuri kwenye kupiga cross, kila mmoja anajua, lakini mzuri kwenye kukaba. Ndio maana unaona Young Africa muda mwingi walikuwa wanamuamini zaidi Boka kutumia kushoto ili atumike kama sehemu ya mipira. Mipira mingi sana hata kwa upande wa Aziz Ki alikuwa anafanya hivyo sana, lakini haiendi mipira. Kwa mwisho wa siku mambo yakawa ni magumu. Kwa hiyo Young Africa akashindwa kutumia ile nafasi kwa upande wa kushoto. Nafikiri mtu ambaye anaweza kulalamikiwa sana au kujilaumu sana ni Shadrack Boka.
Kwa mantiki hiyo kwamba Shadrack Isiaka Boka kuweza kuwasoma wapinzani hawa ambao mchezo wa kwanza ulicheza nao, the way wanavyoweza kucheza na nini ambacho wafanye katika mchezo wa leo hii.
No, hakuna cha kufanya, si ndio ameshaondoshwa. Wanacho kufanya tena?
Mchezo wa kwanza wa makundi Yanga alicheza ugenini na MS Alger alifungwa.
Alifungwa goli 2.
Sasa swali langu kwako ni kwamba Shadrack Boka hakuweza kumsoma mpinzani wake aina anavyocheza mpaka leo hii kuonekana kwamba amecheza chini sana ya kiwango.
Sasa hilo sio kosa lake. Kusoma mchezo sio kwa mchezaji. Yeye kama mchezaji kazi yake ni kutekeleza yale anaelekezwa na mwalimu. Kwa lawama kwa Shadrack Boka zinapaswa kwenda kwa mwalimu. Namna ya kumkumbusha kwamba okay, wewe unacheza mpira, unatakiwa kufanya 1 2 3. Tunavuka mstari wa katikati. Tunaendaje mbele? Sawa, unamuita, unaongea naye bana, umeenda mara ya kwanza, mara ya pili hujafanikiwa, mara ya tatu badilisha aina ya uchezaji. Ukifika pale unafanyaje? Huwezi kumwambia kwamba Shadrack Boka kishafika pale tena aanze kugeuza afanye nini, haiwezekani. Hakuna mwalimu anafundisha chenga kwenye mpira. Mwalimu anafundisha mfumo, namna timu inapata magoli. Sawa, tunaenda hivi, tunaenda hivi. Mpinzani akija hivi tunahamia huko. Ndio maana unaona kwenye benchi Sead Ramovic alikuwa akifoka foka sana demarcation zone. Sijui kama mnaona kwenye TV. Mimi nilikuwa uwanjani nilikuwa naona vizuri.
Yaani namna ambavyo anafoka Sead Ramovic. Akifoka anaona kama wachezaji wamuelewa, anarudi kwa Abdi Moalin. Umenielewa? Anafanya hivyo, anafanya hivyo, anarudi tena, unaona bado. Yaani mchezaji ambaye alikuwa kwenye performance nzuri ya Young Africa leo ni huyu Khalid Aucho. Hakuna mtu mwingine alikuwa kwenye performance nzuri ya Young Africa leo. Na yeye ndiye alikuwa anajaribu kudrag timu iende juu, anaiamua mechi ichezwe vipi, lakini akifika juu hakuna kumsupport. Touch ya kwanza inakuwa mbovu, touch ya pili haiwezi kuwa nzuri. Touch ya kwanza kisha kuwa mbovu, wale Waarabu ni wajanja sana, walikuwa na why second ball. Young Africa hakuna shuti lililopigwa kusema kwamba hili ni shuti la kumteteza nani mlinda mlango nani Ben Fati yule, si ndio? Hakuna kumteteleza. Mashuti yote yalikuwa ni ya kawaida kwa Young Africa.
Sawa sawa. Tumeona wakati mchezo unaanza Peter Passion, kwa upande wa kocha Stella Ramovic alianza Pacome na Clatous Chama walikuwa bench, na tumeona baadhi ya watu wengi wakisema kwamba ilikuwa miongoni mwa moja la kosa ambao amelifanya kwa sababu alikuwa hana watu ambao waliweza kuwa na akili nyingi za kucreate nafasi ya kuweza kupata mabao. Kwa upande wako unaona hicho ambacho pia Yanga kimeigharimu kwa maamuzi ya mwalimu wa Yanga, au nini hasa kimeigharimu kwa upande wa mwalimu wa Yanga kukosa matokeo leo?
Mimi ngoja nikwambie kitu kabla sijajibu hilo swali lako. Hilo swali lako nitalijibu, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho unatakiwa Watanzania watuelewe. Young Africa hapa leo wamedondoka tu. Walikuwa wameshajikwaa muda mrefu sana. Yaani Yanga hapa wamedondoka tu pu chini, lakini wamejikwaa muda mrefu nyuma huko, wameshajikwaa. Kwa hiyo mtu anatembea tembea anatafuta sehemu ya kudondokea, kukadondokea hapa. Sasa basi, kwa nini alijikwaa? Mechi mbili za kwanza amepoteza, si ndio? Hii mechi unacheza kwa pressure, ina vitu vingi sana. Pressure, mashabiki wanakutazama, unahitaji alama tatu, si ndio? Unacheza na Mwarabu ambaye anajua kupoteza muda. Mwisho wa siku unashindwa kupata kile kitu kwa uzuri. Tunakuja kwenye swali lako. Pacome Zouzoua juzi hajafanya mazoezi na timu. Yaani preparation za mechi, wewe ni mchezaji ambaye ni key player kwenye timu, haupo kwenye mazoezi. Sababu anazijua Young Africa kutokuwa kwenye mazoezi. Kafanya mazoezi jana, afu leo ni mechi. Ndio maana mwalimu akaona huyu hajatengeneza fitness kwa kama wenzake, akamwanzisha bench. Chama Clatous ametoka kwenye injury kwa muda mrefu, yuko kwao Zambia, si ndio? Huwezi kumpa nafasi ya kucheza.
Na leo amecheza akiwa kama ana kitu mkononi.
Sio ana kitu, yeye alipata injury ya mkono, sawa, kwenye mechi ya TP Mazembe. Kwa alikaa muda mrefu anauguza jeraha lake la mkono. Kwa hiyo hawa wachezaji wawili ambao ni key player wa Young Africa lakini walikuwa na injury, si ndio? Hasa Chama Clatous, lakini Pacome hatujui. Na ukumbuka Pacome ni mchezaji anacheza kwa muda mrefu na injury, kama ulikuwa hujui. Kwa pengine ni sababu za kilazima ambazo zilimfanya asicheze mazoezi juzi, lakini jana ikamlazimu acheze kwa sababu ni ya mechi ya siku ya leo. Ndio maana kuna mwalimu akumtumia kwa asilimia zote kwenye mechi ya siku hii ya leo. Kama Pacome ni fiti kabisa, yuko vizuri kabisa, huna haja kuanza kuhangaika. Ni mtu ambaye ni kumchukua na kumweka. Ndio maana mwalimu kuona kama mbili amtumie Musonda kulia. Mwisho wa siku Musonda akashindwa kuperform, si ndio? Mwalimu akafanya changes kipindi cha pili tu, akamtoa Musonda akamuingiza Pacome. Pacome akaenda kulia, anakutana na Zakaria Naiji. Ni mgumu sana kumpita, si ndio? Unapita wapi? Hakuna njia za kupita. Mwisho wa siku tunafanya nini? Akaanza kuhama upande wa kushoto tena. Lakini tena huko pamekuwa pagumu. Akijaribu kudribble mpira kwa kasi yake anashindwa kwa sababu mwili unataka, akili inataka, lakini mwili unagoma kwa sababu kuna level fulani hujapata kwenye ile fitness ambayo ulikuwa unatakiwa kuwa nayo. Kwa mwisho wa siku ukisema unamlaumu mwalimu kutokuanzisha Chama na Pacome, ndio maana nakwambia sababu za Pacome wanazijua walimu wenyewe na benchi la ufundi kutokuwepo mazoezini juzi. Lakini kwa sababu za Chama, kila mmoja anajua kwamba Chama ametoka kwenye injury, si ndio? Mechi ya pili ya kurejea kwake ni mechi ya Al Hilal. Aliingia dakika za jioni sana. Mechi ya leo anatokea tena bench, si ndio? Bado anatengeneza fitness. Hakuwa na timu kwa muda mrefu. Kwa Yanga hawakuwa bora kwa asilimia kubwa maeneo mengi ya uwanja. Wachezaji waliokuwepo ndio walitakiwa kuamua mechi ya mchezo. Yaani Khalid Aucho, Mudathiri, Ziziki, Prince Dube, Mzize, si ndio? Musonda, kina Baka na Jobu walikuwa kusimama kuiamua mechi, lakini hawakufanya hicho kitu. Yaani leo Young Africa ukiitazama walikuwa wanacheza kama vile wamefungwa vitu miguuni. Yaani kama vile mwili wao una fatigue. Nakumbuka tatizo la Young Africa la kufunga limekuwa ni kubwa. Tegemezi la Young Africa kwa score ni Dube, hakai kwenye nafasi, hapati nafasi na haingii kwenye nafasi.
Kwa mwisho wa siku huwezi kupata nafasi ya kumpa mpira, inakuwa ni ngumu
Yani Prince apate nafasi, aingie kwenye nafasi
na hazioni nafasi.
na hazioni nafasi. Striker wa Yanga.
Striker wa Yanga sasa, wewe ndio striker namba 1 wa Young Africa. Unajua kuna sometimes pia unapaswa uonyeshe njia. Aziz Ki amefoka sana kipindi cha kwanza, muda wote anafoka, yani anakamata mpira, anakamata mpira lakini haoni anaupeleka wapi mpira.
Tuliona. Yaani watu wanasema aligeuka kwa kocha.
Watu wamejikaa, wamekaa, yani mtu kama vile amejificha nyuma ya beki. Si ndio?
Walikuwa wanaogopa Waarabu au Waarabu.
Sijui sasa inakuwaje.